Waziri Mkuu amesema zoezi la usajili wa laini za simu ni endelevu na akatumia fursa hiyo kuwahimiza wananchi ambao hawajasajili laini zao za simu na wale ambao wanaendelea na zoezi la kupata vitambulisho vya uraia na wamekwisha pata namba za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wasajili laini zao za simu kwa mujibu wa sheria ili kuepuka usumbufu wa kusitishiwa huduma za mawasiliano.
Ninawahimiza wananchi wote ambao hawajasajili laini zao za simu kwa sababu mbalimbali na wale ambao wanaendelea na zoezi la kupata vitambulisho vya uraia na wamekwisha pata namba za Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa NIDA waendelee kusajili laini zao za simu kwa mujibu wa sheria ili kuepuka usumbufu wa kusitishiwa huduma za mawasiliano.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeendelea na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza.
Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa tume kuongeza kasi ya uandikishaji. Kadhalika natoa rai kwa wananchi kutumia haki yao hiyo ya kikatiba na kujitokeza kwa wingi kwa lengo la kuboresha daftari zao, taarifa zao na kujiandikisha upya kwa wale wenye umri wa miaka 18 au watakaofikia umri huo wa miaka 18 ifikapo Oktoba mwaka 2020.
Amesema kanda ndogo zilizokamilisha zoezi hilo zinahusisha mikoa 22 na kwamba idadi ya wapiga kura wapya walioandikishwa katika kanda ndogo zote 12 ni milioni 5,666,343, ambayo ni sawa na asilimia 31.38 ya idadi ya wapiga kura walioandikishwa mwaka 2015 katika kanda zote 12. Mambo mengine yaliyoyagusia Waziri Mkuu ni pamoja na namna serikali ilivyojiandaa kukabiliana na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, pia kukabiliana na wadudu nzige endapo wataingia nchini. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.